Sema man qala, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 katika siku yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake 100, atamwandikia thawabu 100, atamuinua daraja 100, na atashinda siku ile Mungu amemlinda na shaitani. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi 100 marra, mara 100 tu, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, muhati Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake walau kana mithla zabad al-bahr, hata ikiwa ukubwa na wingi wa madhambi yake ni upovu la bahari, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nani ashindwa kuyasema haya maneno? Nani leo ana uzito wa kuyasema haya maneno? Bal Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema, man ta'arra fi layl, mwenye kushtuka usingizini usiku, akishtuka tu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote, na aliombalo Mungu atampa, na akiswali swala yake itakubaliwa. Kivyovyote, yani umelala tu usiku ushtuke usingizini, basi ushtuke aidha kwa fujo, ushtuke kwa sababu ya joto, ushtuke. Ukishtuka ukasema hayo maneno tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, na atakapoomba dua yake Mungu atakubali, na akiswali Mwenyezi Mungu asema, akainuka akaswali, Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zake. Bal angalieni istidad lisala peke yake. Yoyote mwenye kutawadha vizuri, baada ya kutawadha tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Huyo mja husamehewa madhambi yake na hufunguliwa milango minane ya janna, aingie kwa mlango anaotaka. Mujarrad baada ya kutawadha tu hii dhikri. Na ni nyingi na nyingi na nyingi, ndugu zangu Waislamu. Ndio nikasema mimi siko hapa kuwafunza leo, niko hapa kuwakumbusha haya maneno, tuyabebe, tuyachukue, tuyatekeleze, tuyatabikishe. Sisi wenyewe tutazunguka na brush zetu za kujisafishia madhambi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli tunataka kuwa uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano mzuri, sisi ni binadamu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na rehma zake.